Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi twende tukajifunze asubuhi ya leo. Somo letu linaitwa kubali yaishe. Mwambie mwenzako kubali yaishe. Mwambie tena kubali yaishe. Katika kizazi tulicho nacho, changamoto ambayo tunapambana nayo kubwa ni watu kutokukubali. Ni watu kutokukubali. Maandiko anasema ni kizazi cha ukaidi. Mtu unaweza ukamwambia jambo na akakataa wakati ni la ukweli kabisa. Yaani namwambia bwana, acha ulevi, anakwambia unaninywesha. Acha uzinzi, kwani mimi ndio wa kwanza? Kile unachomwambia yeye analeta sentensi ya ukaidi. Na ndio maana imefika mahali sasa hivi watu tumekuwa wanafiki. Yaani mtu akiongea zuri, safi sana. Akiongea baya, sawa. Kwa nini? Hutaki kugombana na mtu, sababu mtu sasa hivi ukimwambia hiyo sio sawa, unaleta ugomvi. Kwa nini? Kwa watu inabidi sasa waamue kutengeneza, wavae vinyago surani ili wawe wanafiki. Na ndivyo ilivyo. Kama unaona sisi wenyewe hatuwezi kukubaliana, uwe na uhakika hata Mungu anapokuja kwenye maisha yetu na kutuelekeza tutabisha. Na ndio maana mtu ukimwambia bwana hii ni dhambi, anakuambia usihukumu. Usihukumu bwana. Maandiko yenyewe amesema toa kwanza kibanzi, toa kwanza boriti, ndio toa kibanzi. Na mistari unayo ili ubaki na ungangari wako. Mwambie mwenzako kubali yaishe leo. Kukubali kunaleta msamaha, kunaleta suluhu. Wale wanaokubali wanaachiliwa mapema. Wale wanaokubali wanapatana na watu mapema. Kuna watu leo tumewapoteza kwenye maisha yetu kwa sababu hatukukubaliana na hali tulizo nazo. Kitabu kile cha Zaburi sura 78 mstari wa 8 anasema hivi, Zaburi 78:8, Biblia inaeleza neno hili: usikumbuke juu yetu maovu ya baba zetu, rehema zako zije kutulaki hima, kwa maana tumedhirika sana. 78:8 nisoma 9. Anasema hivi, naam wasema baba zetu, naam wasiwe kama baba zao, kizazi cha ukaidi na uasi, kizazi kisichojitengeneza moyo, haikuwa amini kwa Mungu. Huyu mtu anaomba kwamba watu walikuwa na ukaidi, walikuwa na uasi. Ni taifa la Israeli, wametoka Misri utumwani. Mungu amewakumbuka, Mungu amewajia, Mungu amewahurumia, akawatoa kwenye mikono ya Farao. Anawaambia twendeni kwenye nchi ya ahadi, nchi iliyojaa maziwa na asali, nchi ambayo mtastawi pale, nchi ambayo mtamiliki mashamba, utajiri utatokea, hamtakuwa chini ya utumwa. Wakati wanaenda, maandiko yananiambia Mungu akaanza kuwapa maelekezo ya namna ya kutembea pamoja naye. Anasema mtaniabudu, mtanishika mimi, hamtaishi kama mlivyokuwa mnaishi kule. Kadiri wanavyoenda, watu walikuwa ni wakaidi, wakati mwingine mpaka wanatengeneza ndama, manunguniko. Maandiko yanasema kadiri walivyokuwa jeuri na wakaidi, walikuwa wanafupishwa siku zao. Ndio maana waliotoka Misri kule utumwani walikuwa ni wengi, maelfu, lakini Waliokuja kuingia Kanaani ni wachache. Maandiko yanasema waliotoka Misri mpaka kwenda Kanaani, ambao walisikia sauti ya Mungu na ahadi ya Mungu, walioingia Kanaani ni watu wawili. Wengine, kundi lingine lote lilizaliwa njiani. Kwa nini? Kwa sababu kadiri ambavyo walikuwa wanakubali ndivyo ambavyo walikuwa wanaongezewa. Kadiri ambavyo walikuwa wanakataa, wanakatishwa siku. Walikuwa wanakufa, wanazungushwa, wanapitishwa ili waweze kutengeneza kubali na Bwana. Mungu alikuwa anavyoona mioyo inazidi kuwa migumu, anamwambia Musa, naua wote, naua wote, kwa sababu ni wabishi. Ikabidi Musa anasema, Mungu, naomba usiwaue. Anasema basi nitapitisha njia ndefu. Mungu hataki watu jeuri. Mungu anahitaji watu wenye moyo uliopondeka. Vivyo hivyo watu, hata bosi wako kazini hataki wenye viburi. Hata mzazi wako hataki, hata serikali haitaki wenye viburi. Mahali popote mtu mwenye kiburi hawezi kustawi. Lakini mtu anaye mwenye moyo wa kupondeka, ndivyo Biblia inavyozungumza. Ile kitabu cha Isaya 66 anasema mtu nitakayemwangalia ni mtu huyu mwenye moyo ulionyenyekea na kupondeka, mtu ambaye ndani yake hakuna moyo wa ukaidi. Kukubali kunaleta mapatano. Kukubali ni silaha ya ushindi kwenye maisha yako. Unapokubali unapata kibali, unapokataa unakataliwa. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Kitabu kile cha Mithali ile sura 28, Mithali 28 ule mstari wa 13 na wa 14, unaona maandiko yanatoa mwaliko. Anasema haya 23, 24, 13, 14, anasema hivi, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Mwanadamu mwenye kicho yu heri siku zote, bali mshupavu wa moyo ataangukia madhara. Anapozungumza mwanadamu mwenye kicho, maana yake mwanadamu mnyenyekevu, mtu anayekubali, huyo anaweza akaishi akabarikiwa. Ndio maana nasema yu heri siku zote, siku zote. Mwenye kicho anabarikiwa, anakuwa heri kila mahali, kila eneo. Hata akienda kwa mtu, naambiaga watu jifunze kuishi kwa siku, jifunze kuishi kwa siku moja, usiishi kimazoea. Kuna mahali ukienda hata siku moja tu watu wanasema simtaki tena. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu mkaidi. Lakini mtu ambaye ndani yake ni mtu anayekubali mazingira, anakubali hali, unashangaa sasa bwana aje tena. Jamani, yule mwanangu yupo, aje aje likizo bwana, kija aje nini, yu heri siku zote. Sasa hapa Mungu anasema anayeficha dhambi zake hatafanikiwa. Kuficha ni kukataa. Umenikamata, umeniona, ulikuwepo, una uhakika, una ushahidi, mimi ndio wa kwanza, kwani hujaona wengine? Wewe vipi? Kwani wewe ufanye si na nani? Lakini anasema ukificha huwezi kufanikiwa. Maana yake ni kwamba kinachofanya mtu afanikiwe ni ule uwazi wake. Tunajua tunafanya makosa, na hayo makosa wengine ni aibu, na ndio maana hutaki hata watu wajue kwamba umefanya. Lakini ukijua umekosa, uwe wazi. Halo, uwe nini? Wazi. Ni kweli, naomba mnisamehe, nilikosea. Unahitaji unyenyekevu, unahitaji kukubali, weka wazi. Kinachofanya watu wasipokee baraka za Mungu ni kile kiburi, mazoea, tabia mbaya. Unazoea tabia mbaya, ndipo unafikiri ni sehemu ya maisha yako, na wakati mwingine mpaka watu wanakusifia, yaani huyu ana hasira kama babake, huyu jamani, huyu anapiga ngumi kama Tyson, yaani ndio unajisifia cha hizo ngumi utafia jela.
Anasema watakuonea ukiwa legelege, unaonewa. Sikiliza nikwambie, maandiko yanasema aliye dhaifu ndiye ambaye anakwezwa, lakini anayejikweza ndiye ambaye anashushwa. Kwa kama unataka kuinuliwa na Mungu, unahitaji kujishusha zaidi. Ukubali, mimi sina nguvu, nahitaji nguvu za Mungu. Wanaopambana na hali zao hawajawahi kufika mahali bila Mungu. Kwa Mungu kubali, mimi ni mwenye dhambi, mimi nina udhaifu, mimi nahitaji msaada huu. Na ndio maana nasema anayekubali anafanikiwa, anayeziungama dhambi zake. Sasa kuna neno nasema na kuziacha. Kwa hiyo sio swala tu la kuziungama. Na ndio maana ukifuatilia kila Jumapili, hata leo tumeungama dhambi. Mungu anasamehe unapoungama. Hatua ya pili unahitaji kuziacha dhambi. Bwana asifiwe sana. Unahitaji kufanya nini? Kuziacha dhambi. Acha misamiati hiyo. Oh, mimi ni kiumbe dhaifu, makosa ameumbiwa mwanadamu. Mimi naulizaga hivi, nyie mnasoma Biblia ipi? Maandiko anazungumza kwenye Mwanzo ndio kuna uumbaji. Mungu aliumba kila kitu, aliona ni chema, akamuumba na mwanadamu, alafu akampa nguvu za kutawala. Hivyo anaweza kutawala mtu dhaifu. Sasa hiyo ya kusema Mungu mwanadamu ndio wa kukosea. Unafikiri makosa ameumbiwa mwanadamu. Wapi? Mungu alisema na kuwe na makosa kwa ajili ya mwanadamu, ikawa. Ulisoma wapi? Ila ni kwa sababu ya ukaidi ambao uko ndani ya moyo. Na nikwambie, ukaidi haujawahi kumfanikisha mtu, haujawahi kumpa mtu tuzo kwa sababu ameshupaza shingo. Maandiko yanasema ashupazaye shingo atavunjika mara. Shingo lazima ukubali. Haleluya. Mwambie mwenzako kubali yaishe. Kubali yaishe. Kitu ambacho leo kimetokea, na nasemaga mara nyingi, ndoa zinavunjika. Haikuaga hivyo. Ndoa zilikuwa zikifungwa makanisani watu mpaka kufa. Ndoa zilikuwa zikifungwa watu ni shangwe. Wengine hata walikuwa wafungi, wakioana tu hata ile ya kubebana, unakuta miaka inakatika wanaishi pamoja. Kwa nini? Walikuwa wanakubali kubadilika. Siku hizi mtu unaoa au unaolewa, sasa mabadiliko pale ndio inakuwa mtihani. Bwana, tuishi hivi, sitaki, sijazoea mimi, sijui nini na nini hivi. Mwisho huyu bwana nimebeba gunia la misumari, bora kila mtu ashike na hamsini zake. Ndio ndoa inavunjika. Kuna mtu mmoja nikuta anapigwa na mume wake na anakuja anashtaki, bwana mmangu ananipiga mimi, ananipiga sielewi, alafu ninasali lakini nampiga makofi. Kaambia kaja naye. Nikamuuliza mzee, kwa nini unampiga mke wako? Akasema mimi sipendi kumpiga, ila tatizo lake ni moja, tukiongea. Nikamwambia basi yaishe. Ndo anapandisha sauti, bwana watu wasisikie. Nini unaniambia nini? Acha wasikie ulivyokuwa unafanya hivi. Bwana mama fulani, wacha wewe, wewe mwanaume aongei. Mama fulani nitakupiga mimi, nipige, piga kama mwanaume kweli. Ai, ai, anasema nikisikia neno piga kama mwanaume kweli nachanganyikiwa. Nataka kuthibitisha kwamba mimi ni mwanaume, nampa nzito. Nikishusha konde anazimia huyo. Lakini baadaye naanza kutetemeka, kwa nini nimempiga? Lakini ni kwa sababu hakukubali. Piga, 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 unaongea tu, wanaume wenzio wanapiga. Piga tu, tunaongea, unaongea kama mwanamke bwana. Yeah. Mwanaume bwana ni mwanaume, hata kama hajavaa suruali kavaa boxer, ni mwanaume. Anakushusha mtama, utafikiri yuko kwenye ulingo wa ngumi. Ile hasira ya wanaume inaamka, inashusha kitu kizito, alafu baadaye inashuka, inaanza kufikiria ubinadamu. Okay, kumbe nimepiga mke wangu mama fulani, siku nyingine usirudie. Niue, niue. Ai, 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 ai. Unaro. Sasa usipokubali utakufa kweli. Kwa Lazima ukubali kusema yaishe, okay. Na wanaume nikwambie, wanaume hawajui kuomba msamaha. Wanaume neno lao nimekuelewa, haya yaishe basi, sawa. Ukizidisha unamchokoza sasa. Yaani, omba msamaha, omba msamaha. Kama vipi? Anatembea, anatoka chumbani anaingia sebuleni, watoto nao wasikie, njoni muone baba yenu. Yaani nakwambia, aya ya aibu hii nani anataka? Sasa mama fulani, haya ya kwetu yaishie chumbani. Wapi? Haiwezi kuishia chumbani. Umezoea. Nimeongea na wewe. Sina nini nini. Mimi bwana hapa sikuja kwa ajili ya chakula. Kitanda kipo, hata kwetu sijaua. Naweza kurudi afu mimi bado nalipa. Unaachwa kweli? Na ukiachwa uolewi, mimi nakwambia. Walioachwa kuolewa ni neema ya Mungu. Maana umechelewa. Kwa kubali, mwambie mwenzako kubali. Ili ndoa iwe salama lazima kuna makubaliano. Wanaokubali wanapokea msaada wa Mungu. Kwa Mungu, Mungu akija kwako akisema na wewe, usiseme nanionea. Usiende kimkumbo. Nenda kwa kadiri ambavyo Mungu amekuona. Kwa nini? Kwa sababu kitabu kile cha Yeremia kinaeleza na kitabu cha Isaya. Sasa tusome Isaya 1:18 na 19, nitaeleza. Anasema hivi: haya njoni tusemezane, asema Bwana majeshi, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe. Ule mstari wa 19 anasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Mkikubali na kutii mnakula mema ya nini? Ya nchi. Wale jeuri hawezi kula. Mfano mmoja hapo tunamwona mtu anaitwa Adamu na Eva kwenye kitabu cha Mwanzo sura 3 kuanzia mstari wa 7 mpaka ule wa 13. Maandiko yanaeleza Mungu alipoingia kwenye bustani ile jioni baada ya kula lile tunda aliyodanganywa na nyoka yule Adamu, Eva. Eva kampa mume wake ambaye ni Adamu. Wamekula tunda, huyu kala naye kamshirikisha mwingine, walivyokula. Mungu anakuja jioni kama kawaida, anaita Adamu, uko wapi? Anasema niko huku nimejificha kwa sababu niko uchi. Swali linalofuata, je, umekula tunda nililokukataza usile? Jibu rahisi la watu wenye moyo wa kubali kwa ndio Bwana, naomba unisamehe. Lakini anasema yani kula amekula, anasema sio mimi, ni huyu mwanamke uliyenipa. Swali, umekula hujala? Umepewa hujapewa, lakini umefanya nini? Umekula. Ndivyo ilivyo watu wengi. Yaani jambo ni kwako, sema sio mimi. Mimi niliambiwa tuna huyu. Umekula ujala. Akasema mwanamke. Ana akaenda kana kwa mwanamke. Okay. Mwanamke, wewe tunda umekula. Akasema sio mimi. Nani? Ni nyoka. Ndo amenidanganya. Sema nyoka. Wewe umemdanganya. Urahisi kabisa. Nyoka alikubali. Unajua kilichofuata? Nataka uone namna ambavyo matokeo yalitokea. Adamu alivyopasia mpira kwa Eva, Eva akapasia kwa nyoka, nyoka hana wa kumpasia. Lakini kitu ambacho Mungu anashika, niliwaambia msile, hiyo tunabaki pale pale. Kwa hiyo akaanza na nyoka, anaambia nyoka, kwa sababu wewe umemdanganya huyu mwanamke, adhabu yako ni hii, utaenda kwa tumbo. Maanake nyoka mwanzoni alikuwa na miguu. Alo, na sipati picha alikuwa anatembeaje. Sipati picha ingekuwaje mbio zake. Kama sasa hivi tu anatambaa akiingia hapa madirisha atageuka milango, itakuwaje alivyokuwa anatembea ni hivi namna hii, nyoka anakata mitaa. Hapo hana miguu nyoka, kajikunja tu mahali hivi, lakini anatishia maisha ya watu. Akasema wewe utaenda kwa tumbo. Nafikiri Adamu akasema nimemaliza kesi, maana mimi nimelishwa tu. Akarudi akaja kwa mwanamke, akamwambia mwanamke, kwa sababu umekula, Kosa lako la kwanza ni kula tunda. Kwa hiyo adhabu yake ni hii: wewe tamaa yako itakuwa kwa mmeo. Hiyo moja. Kaona hamna shida, mimi na mume wangu hakuna tabu, tunawapaga limbwata, iwe kuniambia tu nimtamani. Maana watu wanapa limbwata umezao wawaone tu hapo kama zezeta. Nampa limbwata, nataka nimmiliki, nimkalie kichwani. We mwanaume akalie kichwani, utakufa mapema. Kila mmoja akae upande wake. Maandiko si amesema? Nataka kumkalia kichwani. Tena siku hizi ndio usicheze na wanawake wenye hela. We wana sauti. Unasikia unasemaje? Hela ya uru usema si mchango kanisani ile iko hapo. Mimi naenda. Unaenda wapi? Usiniulize. Kwani ana hela? Hela haiondoi nafasi ya mwanaume. Mwanaume hata kama hana miguu ni mwanaume. Yaani anabaki kuwa mwanaume hivyo hivyo. Hata kama hana viatu anatembea pekupeku. Kwa hiyo usije ukaingia kinyume na mpango. Mungu anamwambia leo tamaa yako itakuwa kwa mwanaume. Mwanaume akasikiliza pale, anasema yes, kalikuwa jeuri yaka. Kamenishawishi. Sasa Mungu kaamua kukatiisha, kaka ananiogopa. Mimi nimejaa upako, alafu ananiletea tunda. Ana hesabu ya kwanza, anasema kuanzia leo. Jambo la pili, utazaa kwa uchungu. Adamu katulia pale pembeni. Utazaa kwa uchungu, akasema hakuna shida. Jambo la tatu, nitaweka ugomvi na uadui kati yako wewe na nyoka, hakuna kuonana. Akasema bora, maana baadaye angempa mimba huyo, maana wakijenga jenga urafiki. Adamu katulia pembeni, na Mungu anamsaidia kazi. Anazaa kwa uchungu, alafu hamna kuonana. Mwanaume akawa na tiki. Kwa sababu gani? Huyu ndo akaja kuharibu urafiki mpaka wanapeana matunda. Sijui ilikuwa tunda gani, sijui apple, sijui kitu gani. Inakuwaje na walikula? Akamwambia likawa tamu. Huyu ndo akamfundisha ujeuri na kiburi kwa akamtenga. Si umewahi kuona wanaume wanatafuta kiburi kakitoa wapi? Anaanza kutafuta, sitaki urafiki na fulani. Si umewahi kuonaga hiyo? Sitaki, sitaki. Anakurudisha jeuri, sitaki. Sasa Mungu akamsaidia mwanaume kumwekea mipaka. Mambo matatu akamwekea. Akarudi kwa mwanaume sasa. Afikiri mwanaume amepona, naambia hivi, wewe utakula kwa jasho. Tena litakutoka jasho mwanaume, utapigika. Akamwambia jambo la pili, miiba na michongoma itakuotea. Yaani kwenye kutafuta unatafuta na machozi kwa sababu hujakubali. Maanake kwenye uumbaji wa Mungu alipoumba kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza, miiba na michongoma haikuumbwa, haikuwepo. Kwa miiba na michongoma ni mazao ama ni matokeo ya mtu kutokukubali anayeitwa Adamu. Kwa hiyo ilibidi miiba na michongoma itokee. Hiyo ilikuwa ni uadui kwamba itakuchoma mpaka ukome. Na ndio maana michongoma leo hii inakaa kwenye mpaka, jirani asiingie. Ndio kazi yake, imtese. Sijai kuona mtu amepanda ua la mchongoma mlangoni, au mnapandaga? Unakuta mpakani ndio linawekwa sasa michongoma. Jambo lingine, utakula majani ya kondeni. Mambo ya michuzi marufuku, kitimoto, nyama choma zikakatwa, mapaja ya kuku, sijui nini vikafyekwa. Ulikuwa unakula bure, sasa hivi utapambana hali yako. Watu wanapambana, ukiwaambia njoo semina, bwana tuko bize, yaani bado wako kule kule utumwani. Mwambie mwenzako hivyo unakulaje? Heri naisha kabla ya matumizi. Yeye anasema da, mshahara ushaisha. Yeah. Yaani mshahara ushaisha. Ukiona unaishi maisha hayo, unaishi nje ya Edeni. Ndani ya Edeni tunakula kwa neema. Na ndio maana Yesu alipokuja alikuja kuturejesha. Kwa sababu tulipoteza uchumi wetu pale kwenye bustani ya Edeni.
Tulipoteza kula kwa neema. Miti yote ilikuwepo, kila kitu kilikuwepo, kile unachokihitaji kinatokea. Kwa nini sasa hivi hakipo? Ni kwa sababu ya uovu na dhambi. Na ndio maana watu mpaka leo wanapambana, wanapambana. Watu ukiwauliza vipi, maisha yanaendaje? Bado tunapambana. Walio ndani ya Kristo Yesu hawapambani. Maandiko yanasema Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, namba moja, lakini pia na umasikini wetu. Kwa hiyo umasikini ni matokeo ya dhambi. Kwa hiyo baada ya dhambi kupigiliwa pale msalabani, tunahitaji kupatana na Mungu wetu ili atuzalie vya kwetu. Na ndio maana adui shetani anapambana na maisha ya watu kiuchumi. Watu wengi sana wana shida na uchumi. Watu wengi wana mipango, umefungua akaunti hiki sijui na nini, na shetani anakuja kwenye maisha, yeye ni kutega mtego usifanikiwe, kwa sababu uko nje ya Edeni. Niwaambia watu kwenye semina kwamba tunaanza kwanza kupatana na Mungu, tunaanza kwanza kumtafuta Mungu, ndipo tufuate hela. Kwani kwa sababu wenzetu upande wa pili kabla hajapata cheo, kabla hajapata hela, wanaenda kwa mganga, wengine wanakaa siku 7, wengine mpaka wanafukiwa kwenye mashimo, wengine wanapigwa kwenye viungu, wengine wanatoa makafara. Kwa nini? Kwa nini anataka maisha yabadilike. Lakini walioko ndani ya Kristo wanasema tutafute kwanza, tukishapata ndio twende kanisani, kwa sababu kanisani kuna michango. Sikiliza nikwambie, kanisani sio kwa michango, kanisani ni kwa kuchukua nguvu za Mungu zikusaidie kuishi maisha yako. Alafu kisha fanikiwa umletee Mungu shukrani. Kwa unapokuwa Bwana asante kwa sababu umenijalia. Na neema inavyoongezeka ndivyo Mungu anavyohitajika kwenye maisha. Lakini watu wengi sasa hivi neema ikiongezeka na wao wanapungua kwenda kwenye ibada. Mwambie mwenzako kubali yaishe. Kubali yaishe. Angekubali huyu Adamu, angekubali huyu Eva kama alivyokubali nyoka, wasingetoka bustanini. Ngoja nikwambie, baada ya kutangaza hizo adhabu, kilichofuata akafukuzwa Adamu, akafukuzwa na Eva, wakatoka nje ya bustani, nyoka akabaki. Hapo ndio pa kushangaa. Nyoka ndio chanzo cha matatizo. Kwa hiyo itakiwa afukuzwe kwanza kwenye bustani, si ndio? Lakini kwa sababu nyoka hatuoni majibu aliyojibu, maanake nyoka alikuwa anaongea, si mnaelewa eh? Alikuwa anaongea mshawishi yule mwanamke, kwa angeenda alivyokuja Mungu na angeeleza kwamba mimi Bwana nimewaambia tu hivi na hivi, angeanza kueleza. Lakini nyoka alikaa kimya. Alivyokaa kimya, alipewa adhabu moja tu. Hao wote wamepewa adhabu tatu tatu, yeye kapewa moja tu ya kuondolewa miguu. Na ndio maana mpaka leo nyoka na utisho, aliondolewa miguu lakini utisho wake uko pale pale. Akianza kufoka, kuna nyoka mkubwa hapa, hata kama hujamuona. Aliondolewa tu miguu. Baada ya kuondolewa miguu, wale wengine walifukuzwa kwenye bustani ya Edeni. Walivyofukuzwa, Mwanzo 3:24 anasema Mungu akaweka malaika wa upanga wazunguke pale, asiingie tena mwanadamu wakati nyoka yuko ndani ya bustani. Kwa nini alikaa kwenye bustani? Kwa sababu yeye alikubali, ndiyo nimefanya makosa. Na Mungu akaona basi adhabu inatosha moja, usile kwa jasho wewe, wala usije yakakuotea miba huko, wewe pozi hapa, alafu unalindwa. Yaani nyoka naye akapewa ulinzi. Kwa nini? Kwa sababu amekubali. Mwambie mwenzako kubali yaishe. Ukikubali mambo yananyoka. Si mnamkumbuka mwana mpotevu kwenye kitabu kile cha Luka sura 15, ambaye alienda kwa baba yake, ameenda amechukua hela, kaondoka, kaenda huko katumia. Alivyotumia kule kwa kutapanya mali, maandiko yananiambia alipozingatia moyoni mwake akasema narudi kwa babangu, alafu naenda kumwambia nimekosa. Nimekosa mbele za Mungu, nimekosa na mbele zako, alafu sistahili kuitwa mwanao. Nifanye tu mmoja wa watumwa. Baba akasema, mwanangu, mpeni viatu, mleteni vazi jipya, mleteni na pete. Alafu maandiko akasema akambusu sana. Alafu akasema wekeni sherehe, tule na kunywa, maana huyu Alikuwa amekufa, sasa amefufuka. Kilichompa nafasi ya kuvishwa nguo, kurejeshewa tena nafasi yake ya kuwa mwana na kuandaliwa sherehe ya pongezi. Kwa lipi amefanya mpaka anapongezwa? Amefanya nini? Ametubu. Hilo tu, kutubu tu kunamfanya pongezi. Na ndio maana watu wanafikiri kuomba msamaha ni unyonge. Watu wanashupaza shingo, tunaonekana dhaifu. Sio unyonge, ni heshima. Kuomba msamaha ni heshima. Huyu aliomba msamaha akapandishwa, akapewa nafasi, mpaka kaka yake akaanza kulalamika, mbona mimi niko hapa sijafanyiwa hivi? Anasema usijilinganishe na huyu. Huyu alikuwa amekufa huyu. Kwa kilichomfufua ni ile toba. Kuna watu tumewaua kwenye mioyo yetu, mimi nakwambia, kwa sababu ya ukaidi na kiburi. Wako watu wanaishi na waume zao, lakini kwenye moyo amekufa kwa sababu ya kiburi. Sema basi tu tusubiri unyakuo, lakini ukweli moyoni hayupo. Kwa mnakaa pale pamoja, lakini sio pamoja. Maana kuna tofauti ya kukaa pamoja na pamoja. Pamoja ni kule kwenda, kila kitu kiko wazi, mnaenda mpango wenu, mnafurahiana. Lakini pamoja mtu anasubiri anakuja lini Yesu amchukue mtu, maana amesema kifo kitawatenganisha. Huyu mwana mpotevu alisema mimi nimekufa tayari, najua kwenye moyo wako nishakufa. Kwa hiyo mimi naomba unifanye tu kama watumwa unavyowafanyaga, nitoe kwenye ukoo. Ile toba ile, ile toba ile. Akasema siwezi kufanya hivyo, ninakupongeza ili watu wengine wajue ya kwamba ukikosea ukarudi kutubu unapewa nafasi. Si ndio maana Paulo anawaambia watu wa Matendo ya Mitume, tubuni mrejee, dhambi zenu zifutwe, zije nyakati za kuburudishwa. Nami natamani mtu aliyoko mahali hapa, umekaa na huzuni, umekaa na kitu ambacho kinasokota moyo wako, jue weka wazi kwa Bwana ya kwamba Mungu, ni kweli nimekosa na kuja kwako nisamee. Nenda patana na mshtaki wako. Maandiko yanasema una mume wako, una mtoto, una kaka, una dada, waambie naomba toba, ili uweze kupata nafasi nyingine ya kuburudishwa. Haleluya, haleluya.
EngareNairobi Engare, kijito cha maji